Sefu Abdara au unaweza ukaniita Ticha Mtambo au Ticha Bausi. Nilipenda sana kuwaona Simba wakiwa wanafurahi, lakini kutokana na vitendo vinavyofanyika katika klabu yao huwa paka huwa nawaonea huruma kutokana na jinsi wanavyomtuhumu kila mtu, ila najua tatizo lenyewe hawajajua kosa liko wapi. Umeona bwana, ni sawa sawa na mtu unapodondoka unalaumu ulipodondoka, uangalie ulipojikwaa. Lakini sasa Simba inatakiwa kwanza wao wenyewe kwanza wajiangalie wapi walipojikwaa, alafu ndo waje kutoa shutuma. Watasema hivi, watasema hivi, lakini mwisho wa siku jibu halipatikani. Ukiangalia sana wanamlaumu Mangungu, watamlaumu nani, lakini kwanza wenyewe kwanza wajikusanye, wakae pamoja. Kama huyu Mangungu anataka wamtoe, kwanza hana ushirikiano. Umeona? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unapokuwa mwenyekiti, kuwa karibu sana na wanachama, kuwa karibu sana na wapenzi na washabiki, basi utapata nguvu sana. Nimesikia tu kwamba Yanga walikuwa Zanzibar wamefanya dua. Je, Simba walifanya dua? Kuna wachezaji kibao pale Simba wamepotea. Wafanyeni dua wale nani mambo yenu yaende vizuri. Lakini ukiangalia Simba kitu kama hicho hapo Mangungu hajafanya. Na kuna mshabiki alisema tu hapa, akasema bwana Mangungu akitaka maongezi anakuambia bwana ataongea dakika 2 3 anazima taa. Sasa kwa sababu gani wewe umependa klabu, umependa timu? Kwa nini wewe unakimbia kimbia, unawakimbia wanachama, unawakimbia washabiki kwa nini? Na mpaka ifikie hatua wewe unapigwa makofi. Kitu hicho mimi kwa mimi naona kama vile bora uachie timu yao tu. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Mimi nashukuru Simba. Sisi Azam tuko karibuni.
Nafikiri jana walifeli wapi kwenye dabi?
Jana wao wenyewe, kwa sababu kuna mtu anakuambia bwana Simba fitness yao sio nzuri. Na ukiangalia dakika hata wakucheza dakika 120, wamecheza dakika 90 tu. Lakini dakika 90 hizo hapo mtu dakika 45 unachoka. Labda utafute kama wanavyosema wenyewe, labda singine fitness yao sio nzuri, wamtafute kocha wa viungo, sijui kuongeza pumzi, lakini wao wenyewe kwanza wakae kwanza. Na unapotaka
Lazima wapate chanzo ni nini?
wapate chanzo ni nini? Sio kama unashutumu kitu, tafuteni chanzo ni nini mpaka tunafikia hapa. Kuna shutuma zimetoka hapa, sijui kuna mchezaji wanamuita nani huyu walikuja kumchukua Yanga klabuni, mwalimu.
Mwalimu.
Hivyo wewe kweli umemchukua mtu umemweka ndani, mwanamke wako yupo ndani, alafu atakotokea mtu tena mwingine mpinzani wako aingie ndani kwako, basi ukiona hivyo mlango umeachwa wazi na yule umeweka mlangoni hapo ujue sio mlinzi wako. Basi sisi wenyewe tumekwenda kuoa, kwanza umetafuta ule mpenzi ushampata. Alafu mwisho wa siku hata wewe mwenyewe ukiniangalia hapa atakwambia bada yule anataka kuolewa na fulani yule. Wewe utajisikiaje pale? Alafu mwisho wa siku aolewe na mtu mwingine, itakuwa kitu hicho sio kweli. Kuna vitu fulani fulani vinafanyika.